Oi.
Judge akikwambia "I will sentence you 3 months in jail." Judge amekuambia aje?
Amesema uoshe mkono siku 3 na
Eh, Na sanitizer.
Na sanitize.
Sasa sanitize imetoka wapi kwa hiyo sentence?
Na si ni wewe umesema 3 months sanitize.
Eh, eh. Sasa ukienda koti judge akuambie "I will sentence you 3 months in jail." Amekuambia aje?
Si ni ameniambia nioshe mkono siku 3 sanitize.
Ah, hivyo sasa ndivyo unaweza fikiria anakuambia.
Ah.
Hakuna kitu ingine.
Si ni hivyo amesema?
3 month sentence. I will sentence you 3 months in jail.
Eh.
Hiyo tu ndio unafikiria.
Eh, uoshe mkono na sanitize siku 3.
Siku 3. Sasa ni nani alikuambia hivyo?
Si ni wewe umesema?
Ni mimi nimesema. Hiyo ndio Kiingereza unajua?
Ah.
Hiyo ndio Kiingereza unajua?
Eh.
Na si mimi. Sasa ni judge amekuambia, sio mimi. Unaweza fikiria tu ni judge ndivyo anasema hivyo.
Anasema hivyo.
Sanitizer inatoka wapi kwa hiyo sentence?
Na hiyo sanitize ni sanitizer.
3 months I will sentence you 3 months, hiyo ni
Sanitizer uoshe nayo mkono siku 3.
Siku 3. Sasa hivyo ndivyo unafikiria.
Eh.
Na hakuna kitu ingine.
Gani?
Ni hivyo tu unafikiria.
Si ni hiyo?
Lakini inaonekana unajua Kiingereza sana.
Sio sana.
Sio sana? Lakini hiyo si ni Kiingereza umetranslate.
Hapana, si ni wewe umesema? Ni jaji amesema, si amesema hivyo.
Lakini si ni Kiingereza tunaongea, si hiyo ni Kiingereza?
Hiyo ni Kiingereza?
Hiyo ni Kiingereza.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Uko sawa, si ndio?
Niko chonjo.
Eh.